Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Nipende kumshukuru baba yetu askofu mkuu wa maaskofu wakuu wote duniani katika kanisa la Anglican Catholic Church, ambapo amekuja Tanzania na kukaa nasi na kutuheshimu kwa wiki nzima, akitembelea kazi mbalimbali na kusikia maono mbalimbali ya Episcopal Anglican Province ambayo ni kanisa ndani ya Anglican Catholic Church duniani. Lakini zaidi ya yote, alipowapatia heshima kubwa ya kuwarudisha katika utumishi halali wa Kianglikana makasisi wetu mbalimbali ili waweze kutumika katika jimbo letu jipya chini ya askofu wao. Hivyo basi, nipende pia kutangaza ibada zetu kuu tatu baada ya ile ibada ya tarehe 15 Septemba ambayo imepita, ambapo mimi nilitawazwa rasmi kuwa askofu wa Anglican Catholic Church hapa Tanzania katika jimbo letu linalojulikana kama Episcopal Anglican. Ibada ya kwanza itakuwa ni tarehe 20 siku ya Ijumaa, ambapo nitapata fursa ya kuzindua rasmi ama kuanzisha rasmi ama kubariki jumuiya yetu ya vijana ndani ya jimbo letu. Katika ibada hiyo nitawaweka katika uongozi viongozi mbalimbali wa vijana ili waweze kufanya kazi na mimi katika matamanio ya vijana katika jimbo letu na Tanzania katika kujikwamua kiuchumi na mambo mengine. Jumamosi tarehe 21 nitakuwa na ibada nyingine kwa ajili ya kuwaweka katika uongozi viongozi mbalimbali wa jumuiya ya wamama ambayo inajulikana kama EWA, yani Episcopal Anglican Women Association. Na pia katika ibada hiyo nitazungumza na wamama katika matamanio yao na maono yao juu ya kujikwamua kiuchumi na hasa katika mambo mbalimbali ambayo yanawakabili hasa vijijini. Lakini ibada yetu ya tarehe 22 ya siku ya Jumapili katika Cathedral nitapata fursa ya kuwaweka makanoni wangu wa kwanza ili waweze kuanza kazi rasmi ya kunishauri mimi askofu wao katika mambo yetu makuu manne ambayo ni ibada, amani, haki na maendeleo. Hivyo basi niwakaribishe nyote katika ibada hizo ili tuanze kazi rasmi pamoja nanyi katika maono mbalimbali ya kanisa letu. Na Mungu awabariki.